Vitabu ni kuhukumu baina ya watu katika yale tunayoitirafiana. Mambo gani tunayoitirafiana? Sisi tunahubiri Uislamu hapa, wewe ndugu yetu unaamini katika Ukristo, kwa maana kuna ihtirafu katika masuala ya dini. Wewe unaamini vingine na unaamini Mungu alioleta Ukristo ni Mungu wa mbinguni, na sisi tunasema Mungu kaleta Uislamu. Sasa kipi kitatuwezesha kujua kati ya mimi na wewe au sisi na nyinyi wa Kristo ni nani yuko sahihi? Mungu anasema tutumie vitabu, ndivyo vitakavyotoa suluhisho baina yetu na baina yenu. Endelea.
Na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo.
Aha. Hawakuitirafiana katika wao ila wale waliopewa vitabu hivyo. Kwa maana kuna baadhi ya watu wamepewa vitabu vya Mungu alafu wakayaona yale ya Mungu alafu wakayakataa wakayapata ya kwa wenyewe. Sasa Mungu atawaadhibu kwa sababu wameacha hayo. Na ndio maana ukisoma katika Yohana 7:38 inasema, mtu aniaminie mimi, mito ya maji na uzima itapita ndani yake, yule atakayeniamini mimi, kama vile maandiko yasemavyo. Yesu mwenyewe anasema tumwamini kwa mujibu wa maandiko yasemavyo. Usije ukaambiwa umwamini Yesu pasipo maandiko. Na ndio maana mwalimu hapa alikuwa anajitahidi kwa kiwango cha juu kabisa kukuelewesha Uislamu uliokuwemo ndani ya Biblia. Kakuonyesha katika nukta ndogo kabisa, nukta ya swala la mazishi. Bahati nzuri ulikuja kuuliza mwenyewe. Kakuonyesha namna gani Waislamu mtu anapokufa anaoshwa ili aende kuzikwa. Akakuonyesha kwa mujibu wa Biblia mtu anapokufa anavishwa sanda. Akakuonyesha kwa mujibu wa Biblia mtu anapokufa anatiwa katika jeneza anakwenda kuzikwa. Mambo yote haya wanayafanya Waislamu, Wakristo hawafanyi mambo haya. Kwa nini? Kwa sababu Uislamu ulikuwepo kabla hata ya Nabii Muhammad hajaja, Uislamu tayari ulikuwepo. Sasa vitabu ndio vinatufahamisha, je, Uislamu ulikuwepo au Uislamu ulikuwa haupo? Sawa sawa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Haya, sasa unajua inawezekana shida unayopata ndugu yangu, labda neno Islam ndio linakuletea tabu. Kweli si kweli?
Yaani hapo umekuja kwenye fikra zangu.
Hili ni neno la Kiarabu. Umenifahamu eh?
Ehe.
Hili ni neno la Kiarabu. Sasa katika lugha ya Kiarabu ina shurti zake, ina kanuni zake. Neno Islam hii inaitwa ni masdari katika lugha ya Kiarabu, lakini asili ya neno hili limetokana na neno salama. Maana ya neno salama, maana yake ni amani. Kwa hiyo ukisema amani, kwa maana umeisema Uislamu, na ndio maana Mungu anatuita sisi katika nyumba ya salama, kwa maana nyumba ya amani. Hebu mpe kidogo msomaji akuonyeshe Qur'ani 10:25. Hebu twende kidogo kidogo, 10:25.
10:25 inasema, 10:25 hii hapa inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ehe. Inasemaje?
Na Mwenyezi Mungu anawaita viumbe vyake viende
Na Mwenyezi Mungu anawaita viumbe vyake viende
katika hiyo nyumba ya amani.
katika nyumba ya amani. Kwa maana ukisoma katika Kiarabu, Mungu anasema anawaita katika njia ya salama. Tafsiri ya neno hilo amani unalipata katika Qur'ani 7:46.
7:46 inasema, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
7:46
Inasemaje? 7:46.
7:46 nimeiona mwalimu.
Ehe. Soma baba.
7:46. Na baina yao hao watu wa peponi na wa motoni
Baina yao watu wa peponi na wa motoni.
kutakuwa na mahali pa watu wengine, watu ambao bado hawajasamehewa vijidhambi vyao vidogo vidogo, ili waende peponi.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Na juu ya mahala hapo Palipoinuka watakuwako watu hao watakaowafahamu wote wa peponi na motoni.
Sawa.
Kwa alama zao na watawaita watu wa peponi kuwaambia, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, maana yake
amani iwe juu yenu.
Amani iwe juu yenu. Mpe maiki.
Halo.
Ndugu yangu.
Ndio.
Hilo neno la Kiarabu limeandikwa kwa Kiswahili assalamu alaikum, sawa eh?
Ndio.
Tafsiri yake Qur'ani inasema maana yake ni nini?
Amani iwe juu yenu.
Amani iwe juu yenu. Kwa maana lile neno assalam, amani, kwa maana neno salamu maana yake ni amani. Sasa dini ya amani ilikuwepo kabla ya Muhammad yajaja. Biblia inatambua jambo hilo. Zaburi 34:13. Twende baba.
34:13, kitabu ni cha Zaburi. 34 13.
13.
Inasema, uzuie ulimi wako.
Angalia, Biblia inasema uzuie ulimi wako na mabaya,
na mabaya, na midomo yako na kusema hila,
na midomo yako kusema hila.
Uache mabaya ukatende mema,
uache mabaya ukatende mema.
Utafute amani ukuwafuatie.
Soma vizuri.
Utafute amani ukaifuatie.
Utafute amani ukaifuatie. Kwa maana neno amani ndio linasimama kwa niaba ya neno Islam. Kwa maana utafute Uislamu ufate. Kwa maana neno amani maana yake salama kwa Kiarabu, Islam, yaslam amejisalimisha. Maana yake ukisema salama, huyu mtu amejisalimisha. Yaslam anajisalimisha. Islam amejisalimisha au amenyenyekea. Kwa hiyo neno hili ni lugha ya Kiarabu, lakini kwa Kiswahili maana yake amani, au mtu aliyejisalimisha mbele za Mungu, au mtu aliyejinyenyekeza mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema uache, uzuie ulimi wako na mabaya, utende mema, utafute amani uifate.